Kuhusu maombi. Mnaelewa nini? What is prayers? Grace, what is prayer? Brenda, unaelewa nini kuhusu prayers?
It is us communicating to our Father.
Franklin?
Communicating with God.
Grace?
Communication with God.
Ni personal and often intimate communication with the Most Higher Power. Prayers is the key that unlocks God's power and guidance in your life. Kwa Biblia ni kitabu gani inaongelelea kuhusu prayers? Kwa Biblia, Grace. And yeah. Kitabu gani, verses gani?
First Thessalonians chapter 5 verse
Yeah. Kuna Matthew chapter 7, 7 to 8. Jeremiah 29, 12. Philippians 4, 6 to 7. Prayers give us strength, hope and courage to face life's challenges. Kwa hivyo youth, ningependa tukue tunaomba. Tukue na timetable ya kuomba. Kama vile tunakuanga na timetable ya kukula ama kupika, pia tukue na timetable ya kuomba. Unaweza jipea 3 hours, unatulia 2 hours, unachukua ingine moja, hivyo. Ni hayo tu kwa sasa. Isha.
Baba, tunakupenda kwa sababu ya neno lako asubuhi hii. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni mwanga wa njia yetu, neno lako ni msingi imara kwa maisha yetu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, neno lako ndio linaumba vitu kwa maisha yetu. Biblia inasema ujasiri ambao tuko nao ndani ya Mungu ni kwamba tukiomba sawia na mapenzi yake anatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia, basi matamanio ya moyo wetu sote tuko naye. Hivyo asubuhi njema, kwa jina la Yesu tuko na ujasiri kwamba matamanio ya moyo wetu tunaopokea katika Bwana, kwa kuwa tunaomba sawia na mapenzi ya Mungu. Baba wa mbinguni, tunaomba rehema zako juu yetu na utakaso wako kwa maisha yetu. Usitupungukie mikono wako, usijiepushe nasi kwa hasira, na hata ghadhabu yako yasiwe juu yetu. Bwana Yesu, kumbuka kazi ya Kalvari. Mungu wa neema, tunaomba kwa jina la Yesu katukumbatie tena kama mwana mpotevu alipojirudia nafsi yake na kurudi kwa nyumba ya baba yake, ndivyo hata sisi pia tumejirudia na tumekimbia kwako, tumerudi kwako. Baba wa mbinguni, heri tuanguke mikononi mwako kuliko kuanguka katika mikono ya maadui. Hivyo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu natangaza mbingu ambayo imefunguliwa, anga ambayo imefunguka kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza za kuleta kuzembea tunakemea kwa jina la Yesu. Na wala mapepo ya kuleta baridi katika maisha yetu ya rohoni tunatangaza kwa jina la Yesu, haina mamlaka na haina nguvu tena. Baba wa mbinguni, tunatangaza hii asubuhi kwa jina la Yesu, nguvu za giza za kuleta confusion kwa maisha yetu ya maombi, kwa ibada hii leo, maeneo haya yote, kwa jina la Yesu tunashika mateka na tunaweka chini ya miguu yetu. Biblia inasema tutakimbiza jeshi na tutawapata jeshi, tutawakamata, tutawapiga piga, tutawaweka chini ya miguu yetu na tutawakanyaga kanyaga na watakuwa mavumbi. Hii asubuhi tunatangaza kwa jina la Yesu, jeshi ya mapepo mabaya ambayo wameasainiwa kukamata Anga ambayo wameasainiwa kushika maeneo haya, kwa jina la Yesu Kristo tunawashika mateka. Mikono yetu inakuwa kwa shingo yao, na Mungu wa neema unatupatia nguvu ya kuyashinda kwa jina la Yesu. Ingawa tunaenda katika hali ya mwili, vita zetu haziko katika nyama wala damu, bali silaha za vita vyetu ziko na nguvu ndani ya Mungu na zina uwezo wa kuangusha chini kila ngome. Natangaza kwa jina la Yesu, kila ngome za kusambaratisha tunaangusha chini kwa jina la Yesu. Kila ngome za kushusha watu moyo tunaangusha chini kwa jina la Yesu. Kila ngome za kutawanyisha tunashusha chini kwa jina la Yesu. Kila ngome za kuinua mabaya kati yetu tunaweka chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, natangaza kwa jina la Yesu, hii ni asubuhi ambaye neema ya Mungu inajaza nyumba. Hii ni asubuhi ambaye nguvu za Mungu zinajaza nyumba. Hii ni asubuhi ambaye upako wa kiutawala unafurika. Hii ni asubuhi ambaye pembe zote za nyumba hii nguvu za maombi zinajaa. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu tunafungua malango ya moyo wetu. Karibu Bwana ukatuhudumie. Tunatangaza hii asubuhi watu ambao shetani amewashika mateka wasije kwa ibada. Naomba mahali wako wafunguliwe kwa jina la Yesu. Tunatuma the angels of harvest, the angels of God, ikawasetesete wana wa Mungu, wale watu ambao wametia moyo ya jiwe. Natangaza Jehova watie moyo nyepesi, moyo ya kunyenyekea, ya kuvunjika, ya kuomba, ya kutamani mambo ya Mungu kwa jina la Yesu. Natangaza hii asubuhi, Mungu wa majeshi, hatumo miongoni mwa watu wanaoshindwa, hatumo miongoni mwa watu ambao wanakaukiwa, hatukaukiwi kwa jina la Yesu, hatulegei kwa jina la Yesu, hatukati tamaa kwa jina la Yesu, hatukufi moyo kwa jina la Yesu. Natangaza mbingu yetu imepasuka, malaika wa Mungu ameweka kituo kwa sababu yetu, wanakamata doria wa hii maeneo, na tunatangaza kwa jina la Yesu, kila ufalme ambaye anaingia ndani yetu, kila mbegu na pando isiyo ya Mungu ndani yetu, tunatangaza kwa jina la Yesu yanang'olewa. Natangaza na kila maneno ya kutushusha moyo, maneno yote ya kusambaratisha, maneno yote ya kutisha watu, kila maneno ambazo ni za uvumi, ambazo hazina msingi, za kusambaratisha na kutawanyisha, na zinyamazisha kwa jina la Yesu. Biblia inasema walimwajiri Balaamu alani wana wa Israeli. Kila Balaamu ambaye amekuwa kati yetu, ambaye amekuwa akitia maneno za wasiwasi, maneno za kutishatisha, maneno za kushusha watu moyo, Biblia inasema however the Lord turned every curse into a blessing. Na hizo maneno zote ambazo zimenenwa kinyume, natangaza zinageuka kwa baraka, zinageuka kwa neema katika jina la Yesu. Sisi sio mkia, sisi ni vichwa, hatuko chini, tuko juu. Power ya Mungu inafunika maisha yetu, nguvu za Jehova zinatubeba, neema ya Mungu inatuzingira pande zote. Hii ni asubuhi tunaona Mungu, nuru ya Mungu inaangaza kwa maisha yetu. Hii asubuhi kwa jina la Yesu, yeyote anaingia kwenye hii ibada, maisha yake yanabadilika, nia yake yanafanywa upya, hatuendi jinsi tumeingia. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu unadhihirika Yesu, unaonyesha ushujaa wako, unaonyesha ushujaa wako kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Natangaza power za Bwana kati yetu siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Baba mbinguni, tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo inanena mema, damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya Abeli, damu ya Yesu ambayo inatakasa, damu ya Yesu ambayo inasafisha.
Yesu Bwana. Ndio Bwana. Oh
Biblia inasema and them that were afar off were brought together through the blood of Jesus. Natangaza damu ya Yesu inakusanya, inakusanya makabila zote, inakusanya watu wa maeneo yote, inakusanya watu wa mji huu, na tunapatanishwa na wao, tunakutanishwa na wao, tunajumuishwa na wao katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, watu ambao shetani amewaiba akawapeleka mbali ya waharibu na waangamize, natangaza kwa jina la Yesu, tunawapokonya kwa mikono yao, tunawachukua kwa mikono yao, tunawachukua kwa mikono yao katika jina la Yesu. Biblia inasema na jeshi ya wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Natangaza hii asubuhi kwa jina la Yesu, watu ambao wameshikwa mateka kwa njia sio halali, vijana ambao wamekamatwa kwa njia sio halali, waachiliwe kwa jina la Yesu, wafunguliwe kwa jina la Yesu, wawekwe huru kwa jina la Yesu, waletwe kwa ibada kwa jina la Yesu. Baba, natangaza kwa jina la Yesu, hakuna silaha itakachofanya kazi katika hii maeneo na kinyume chetu na kinyume na ibada yetu itakachofanikiwa. Baba, tunatangaza kwa jina la Yesu, kila silaha zote ambazo zimeachiliwa usiku wa manane, iwe ni silaha za waganga na za wachawi, iwe ni silaha za madevil worshippers, watu ambao wameasainiwa kufanya operation kwa hii maeneo, natangaza evil attacks, satanic Kwa hii territory natangaza kwa jina la Yesu, you have no power over us. Every spiritual parading in this city, you have no dominion over us. Katika jina la Yesu Kristo, we are treading upon the serpent and the scorpion. Natangaza kwa jina la Yesu, every evil manipulation to die in the name of Jesus. Every power to be destroyed. We rebuke every spirit operating against us in the name of Jesus Christ. Every premature death, spiritual death, we rebuke in the name of Jesus. Tunatangaza hii asubuhi, there is spiritual awakening, there is spiritual growth, there is spiritual revival, there is spiritual restoration. Shakakapaganda makakaporia zela. Natangaza kwa jina la Yesu, neema ya Jehova inajaza nyumba. Baba, tunatangaza hii asubuhi kwa jina la Yesu Kristo, kila falme zote ambazo zimeinuliwa za kutumonita, every monitoring spirit, mafalme zote na ngome zote za giza ambazo zimetumika kutumonita, Bible inasema kwa jina la Yesu Kristo tumepewa uweza na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na utawala wote wa shetani. Utawala wote wa shetani tunauweka chini ya miguu yetu. We are more than conquerors in Christ. We are more than conquerors in Christ. The blood of Jesus is upon us today. The grace of God is covering us again. Baba, tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, neema yako iko juu yetu. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuinua. Kila mmoja ambaye amefika kwenye ibada hii, naomba neema ya baraka, neema ya utulivu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, open our inner understanding that we may hear your word. Unasema that we receive thy word with meekness. Leo hii Mungu wa neema, kwa jina la Yesu, tuko na tamaa ya kufundishwa. Biblia inasema tuje kwa nyumba ya Mungu tukafundishwe njia za Bwana. Tumekuja kwa nyumba yako tukafundishwe njia zako. Kama vijana umesema tusiseme kwamba sisi ni vijana ati kwamba hatuwezi fanya kazi yako. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, unaambia Jeremia kwamba I knew before you were conceived and I ordained you in your mother's womb. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, you've chosen us as you so Father, that we may walk in your ways, that we may preach your word. Mungu wa neema, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, anoint us again, anoint us again, anoint us again. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu, give us utterance kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya watu wako, kwa sababu ya dunia hii, kwa jina la Yesu. Biblia inasema na wote waliokupokea umewapa uwezo wa kuwa wana, na kwa sababu tumefanyika wana wa Mungu, tuko na ujasiri ya kuhubiri habari njema, tuko na ujasiri, Mungu wa majeshi, ya kuwa mashahidi. Umesema kwamba tutakuwa mashahidi Samaria, tutakuwa shahidi Judea, tutakuwa shahidi, Mungu wa neema, maeneo yote, Yerusalemu na kona zote za mataifa. Tunatangaza kwa jina la Yesu, hatukupokea roho ya utumwa, tumepokea roho ya ujasiri, tumepokea roho ya nguvu, tumepokea roho ya uwezo kwa jina la Yesu. Hii asubuhi hatutaogopa. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu, ukiwa pande wetu hatutaogopa. Biblia inasema wawili hawezi enda pasipo kuelewana. Tumepatana kwa umoja. Mungu wa neema, idadi ambayo tuko nayo, you are the God of growth, you are the God of increase. Natangaza kwa jina la Yesu, we are growing in numbers and we are increasing in numbers in the name of Jesus. We are growing as a team, we are increasing as a people. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu Kristo, we are growing numerically, tunaongezeka in numbers katika jina la Yesu Kristo. Kama kitabu cha Acts of Apostles, Bible inasema when the days of Pentecost came, watu wengi walijazwa Roho na watu wengi waliamini, and they believed and they were saved. Baba mbinguni, siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo unatupatia grace ya kuingia kwa maeneo yote, unatupatia neema. Our doors of greatness are opened, oh Father, our doors of opportunities. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu, our doors of connections are opened. Na hakika mfalme wa majeshi, kwa jina la Yesu, popote miguu yetu yanakanyaga tunatawala. Na ndivyo natangaza kwa jina la Yesu, kila roho ambaye inafanya kazi katika hii Dandora, tumeingia na Jesus. Sisi ndio tunatawala, sisi ndio tunamiliki, sisi ndio tunarithi ndani ya Kristo Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa sababu tumerithi maeneo hii Bwana, hakuna silaha itakachoinuliwa kinyume chetu itakachofanikiwa. Tunahukumu kila ulimi ambaye inatuhukumu siku ya leo. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, uwepo wa Bwana uko juu yetu. Pokea sifa zote Baba, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Hallelujah. As youth we must be fiery. Sukuma mtu mwambie you must be fiery. Yeah, sukuma mtu kidogo.
Usikae peke yako, sukuma tu mtu kidogo, mwambie you must be fire. Amen. You must be fire. Unajua ukiwa baridi ni rahisi sana ugonjeke. Hata kwa kawaida mtu akiwa baridi ni rahisi sana ashikwe na pneumonia. Amen. Na shetani pia anajua kwa spiritual life ya mtu kama yuko baridi. If you are weak in the, if you are cold in the spirit, hata shetani pia ataangalia aone that and this man is very very much cold. Yes. Nasikia kweli. Hallelujah. Yeah. So lazima tujifunze kukua moto katika roho. Many people are dying. Not physical death. They are dying the spiritual death. Many people are leaving the line of faith. They wana abandon, wanawacha njia za faith kwa sababu za maneno ambazo wameambiwa. Why? Sababu they chose to be cold. Amen. Don't choose to be cold. Choose to be hot. Na utaenda mbali. Even as we started like you. But nikiangalia ile jeshi ambayo we started with them. Maybe ni mimi tu peke yangu. Kwa ile jeshi tulikuwa nao like watu 50. So kwa hao watu 50, God was seeking just for a person that will stand. Amen. So wewe ndio Mungu anakutafuta usimame, si nyinyi. Wewe sema ni mimi. Yeah, si nyinyi. Sababu I came to realize that Mungu haendangi na umati. God walks with a man. Hakuna mahali God walked with men. God was walking with a man. And that is why the Israelites were under the command of Joshua. Lakini Mungu hakuwa anazungumza na Israelites. Mungu alikuwa anazungumza na Joshua after Moses. Mnasikia hiyo story kweli? So mnaweza kuwa in this church a bigger congregation. But kwa hiyo bigger congregation, Mungu anatengeneza tu mtu mmoja that he will raise for a nation. Just one person that he will raise for a community. Ai, haki si kwetu ni wewe yake. Si kwetu ni wewe. Amen. Na hii inaenda na passion, the passion you have for God, the love you have for God. Don't go to church kwa sababu mwingine ameenda church. I never, mimi sikuwahi fanya hivyo. Sikuwahi enda church kwa sababu nani anaenda church. I was going to church personally. Sema mimi personally I am going to church. Na nilikuwa najifunza sana, si kukaa tu ati sasa watu wamekuja kwa ibada. Ningejifunza pia kuomba vile watu wanaomba. Then kwa hiyo church, I was looking for a role model. So unajua role model? Who is a role model? Teacher, my profession. Who is a role model?
A person you look up to.
Yeah. You want to be like him or her. So when I was in that church, I was seeking for a role model. So nilikuwa nina attend fellowship as a youth. Sikuwa na kiherehere mingi. Sikuwa kimbelembele ningejulikana. But I joined the team ambayo ilikuwa inaomba, na kitu ilifanya ni join hiyo team ni kwa sababu I wanted to see team ya youth ikisimama. Hiyo tu ndio ilikuwa desire yangu. Na kumbe Mungu, watu wanaweza kuja kanisani na Mungu anapatia tu just a person a burden kwa sababu ya the whole congregation. Yes. Nasikia kweli? Mungu anakupatia burden. Yaani uko kwa church, niko kwa church. Our fellowship ya youth na naona Irene yuko. Irene ameenda wapi? Mbona sijamuona kwa service? Ibada ikiisha, mtu wa kwanza nitampigia simu. Ai, Irene, kwa ibada ya youth sikuwa nimekuona. Sikuwa ninajua kumbe there was a burden God had placed in me ambayo itakuja kunisaidia hata kwa life yangu ya kesho. So I came to realize that wale wameitwa ni wote. Wote tu wameitwa. Ninyi wote mmeitwa. And that is why you are here. Lakini ikifika kwa uchaguzi, God is seeking for somebody that he can give a burden. Unasikia kweli? Eh? God is just seeking for a man ambaye atampatia burden. Na hiyo burden ndio itatengeneza boma yenu na itatengeneza familia yenu. Hiyo burden yenye Mungu ataweka kwako. During our days, Mi nikijoin team ya intercession ya youth in our church. Tulikuwa around 50 members, but in terms of prayers tulikuwa tunakutana less 10, less watu chini ya 10. So inamaanisha hii jeshi yote ya watu wengi they were coming, walikuwa wanakuja kwa sababu less than 10 were praying for them to come. So hii hata kama mtashikana less than 5 muombe, they will come. Lakini first thing, the burden must be. Lazima ukuwe na hiyo burden. Mimi sijui kama naongea na youth wale wananisikia. Lazima uwe na burden. Amen. So hiyo burden si kwamba Mungu amekupea mzigo. Mungu akikupatia mzigo hutatembea. Utaanguka chini. Ni kweli, wewe unaweza beba mzigo ya Mungu? You cannot carry the burdens of God. Hiyo ndio maana anasema kujeni kwangu nyinyi wote mliolemewa na burdens. Amen. So this means that burden yenye uko nayo na youth ndio unabebanga ukipeleka kwa nani? So wewe the burdens you are carrying is the burden of people. Kwa sababu huwezi beba burden ya Mungu. But in the midst there, Mungu anaangalia yule mtu ambaye yuko na desire ya moyo ya kubeba burden ya watu na mpelekee. Huyo ndio Mungu, huyo ndio mtu sasa Mungu anaanza kumtengeneza. Mungu anamtrust. Sikia. Yaani mtu ambaye anabeba burden ya watu kwa church. Ukisikia watu wameanza kunungunika, watu wanasengenyana kwa church nini, unajua basi masaa ya kubeba burden ishafika. Watu wananungunika, watu wanasengenyana, watu wanaongea. Leo hata pastor hakutaki in. Yaani ukisikia tu hizo story hivi, ushabeba burden mbio kwa Mungu. Mungu, sikia vile wanasema. Umebeba burden ya watu. So Mungu anaona this man is after my heart. Amen. Si mnajua the person in the Bible ambaye alifanya vitu hatari hatari, but bado Mungu anasema and this man is after my heart. Who was he? David. Si ndio? Ameua Uria. David alifanya vitu hatari hatari. But after all, yani David ni mtu ambaye wakati the prophet came to him, I think ni Nathan, alienda akamwambia David, David, sikia hii story. There was a man ambaye alikuwa tajiri, he was a rich person. He had many wealth na alikuwa na animals. Then came a day he was visited by a visitor. Na huyu jamaa akawacha kondoo zake alizokuwa nazo nyingi, then akaendea tu mtu mmoja ambaye alikuwa tu na kondoo mmoja. Uria alikuwa tu na mke mmoja, David alikuwa na wake wengi. Lakini David bado anatoka kwa kambi yake, anaenda anachukua mke wa nani? Wa Uria. So David wakati aliambiwa hiyo story pole pole, akaambiwa David, kama ni wewe umesikia mtu kama huyu amefanya kitu kama hiyo, utamfanyia nini? Kwa sababu huyu mtu ako na mali, ako na wanyama, na mgeni amemtembelea, ameenda kuchukua mnyama ya mtu aliyekuwa na mmoja tu, akakuja kumchinjia wageni wakala. David akasema na huyo mtu alete hapo haraka haraka. Huyo mtu amefanya kitendo kibaya sana. Amen. Nathan akamwambia David, sikia, ni wewe. Ah, nimefanya nini? Umechukua mke wa Uria wewe na uko na wake wengi. Hapo hapo Bible inasema na David akavunjika, akatoa manguo na akalia na akanyenyekea kwa Bwana, akamrudia Mungu. So badala apate the wrath of God, he received mercy. Amen.
Amen.
So ni ule mtu ambaye ako ready kuhumble, mtu ambaye yuko ready kunyenyekea. Au ndio wale watu Mungu anawachagua. Because many are called but few are chosen. So Mungu anaangalia the chosen ones in our midst. Maybe vile mko hapo anaangalia tu this young man. This young man can carry the burden of the church. This young man can carry the burden of a community ama of a family. Siku moja I asked people in our church, wangapi kwa watu 10 kwa village yao watu 10 wameenda ng'ambo na ndege? I only saw 2 people. Wanasema kwa village yao. Village ambayo imebeba watu sijui ngapi, watu wawili tu peke yao ndio wamebeba na ndege wakaenda majuu. So maybe God is seeking for a person in our midst ambaye atatumia kukomboa the village. That village of yours yenye unaingianga usiku na unatoka asubuhi, unatoka usiku ukirudi Nairobi.
Ukiuliza unarudi Nairobi siku gani? Wewe unajua unarudi kesho, lakini ushapo mimi naenda leo ni Sunday. Na unajua unaenda Monday. Mimi naenda Wednesday. Yaani ushapiga hesabu kitambo Wednesday ifike, wakitengenezanga hizo machamps itakuwa tushafika Nairobi. Sasa zile zinataka kuachiliwa, wewe already uko in the city. Amen. So God is seeking for just for a man ambaye huyu ni mtu ambaye hata kama there were days tulipeleka crusade zamani ni 2010 kama sijakosea. Hiyo si ni juzi tu. 2010 si ulishazaliwa juzi tu. So tulipeleka crusade huko maeneo ya Siaya. Mahali pa chini sana, na hiyo area mara nyingi watu wanapenda kuhama wakienda kununua mashamba kwingine juu wanasema kwa uchawi ni hatari. Those are the areas I told you the shamba zinapatikana na 10,000. So nikishamaliza hii ukitaka shamba niambie. Enda hapo. Hallelujah. So the men of that territory ni wachawi. Ukijaribu tu kujenga the best house you can build in that village ni nyumba ya nyasi. Si Waluhya mnajua nyumba ya nyasi? Kwenyu kuna nyumba ya nyasi? Hujawahi ona?
Makuti House.
So unaona wewe cameraman, kwenyu kuna nyumba ya nyasi? Nyasi na kwa Waluhya na Wajaluo, nyumba ya nyasi. So nyumba ambayo ungejenga nzuri kwa hiyo kijiji ni nyumba ya nyasi. Then wanafanya decoration. Now do you know the decoration? Ni kusmia mafi ya ng'ombe. So you know that. Najua. Ha? Useme zamani hata sasa bado they are still there.
Si zamani, samadi. Samadi. Si mafi ya ng'ombe. Si mafi ya ng'ombe.
Mafi ya ng'ombe kikauka inaitwa samadi.
Hata samadi. Samadi tu bado.
Tulikuwa tunabeba mafi ya ng'ombe in our days.
Cow dung.
Diana, huku hujui hiyo story. You know it very well. Mafi ya ng'ombe. Then we are mixing it na mchanga. Kwetu mchanga ya kwetu huwa ni red. Na hiyo mchanga ya red huwa ikinyeshewa inaanza kumwagika. So we used to walk in a distance. Tunaenda afar kabisa. Ejani ambayo unaweza toka hapa mpaka town. Tunaenda kutafuta mchanga ya white. Tunachimbiwa, tunabeba kwa magunia. Tunabeba, tunatembea na mandoo na magunia. Yaani mnasweat, mnafika mahali mnakaa, mnachoka, tena mnaendelea na safari. Yeah?
Seme.
Christmas. Na madecorations za maflower. Tulikuwa tunaishi wakati. Be blessed. Bwana Yesu asifiwe. So unaona the village ambayo iko kwa hiyo standard, watu hawawezi grow. Watu hawawezi kuwa. Mtu ambaye anaruhusiwa maybe kujenga nyumba ya mabati kwa hiyo area, maybe chief. Wale watu ambao wako na Bwana Yesu asifiwe. So hiyo area was full na witchcraft. Na hiyo ndio area tulikuwa tumepeleka crusade. Our first day tuliweka ma speakers nini nini nini. Hata crusade ijaanza, hakuna kitu imechomeka. Waye naungua tu ukiona ikienda ikienda na moshi. Vitu zote zina blow. So we are like, nini inafanyika kwa hii center? Kumbe kuna wazee they came wakatengeneza kikao mahali wakasema, na by the way kijiji chetu hatujawahi ona crusade imefaulu. Tunataka kuona watu wa Nairobi kama watatoboa. Amen. So sisi tumetoka Nairobi, tulienda na vitu full, hatukuwa tunategemea zao. They were just accommodating us na kutupatia chakula yenye tutaweza kula kwa sababu tuko kwa village yao. So these men came and sat down somewhere. They are watching in a distance. Ai! Wakaperform witchcraft yao. Na kuambia vitu zote ziliblow. So inabidi in that kijiji tuanze kutafuta vile tutahaya vitu za kupiga nazo crusade. But a certain man just came. Akasema, na nyinyi watu kwani hamjajua vile hii village yetu inakuanga? Hii village yetu inakuanga na uchawi ile serious. Speakers zenu haziwezi kuwa zimeungua zote. Amen. That night we prayed. Hiyo usiku tuliomba. Kesho yake tukipeleka sasa vitu tukiweka kwa center. A certain man came and he was saying, an old man anakuja na karungu kamkwaju ile kanatembea. Anasema, hii kijiji watu wa Mungu wangeingia wahubiri. Nyinyi mmejaribu sana. Yaani mmekuja na mjajua hii area vile inakuanga. Mmejaribu. Siku hizi watoto wa hii kijiji wameanza kuingia kwa Mungu.
Ile uchawi ilikuanga tu kwa hii area imeanza kupungua. Wana confess imeanza kupungua na spika zetu zichomeka jana. Yaani na wao wanasema imepu. Hiyo ni area ambayo ulikuwa unaingia ukienda na crusade unakufa. Ayadu kuna area hapo Ukambani tulienda maeneo panaitwa Mwingi. Tuliambiwa kama nyinyi watu wa Mungu mnaenda ku crusade, hata ukipata pesa imetupwa chini 1000 usijaribu kuokota. Na maybe wanaweza kosa kutupia pasta hiyo pesa, watupie mshirika mmoja mwenye anaenda kwa hiyo crusade. Then aokote ageuke mwenda wazimu. Wale walikuja kwa hiyo crusade badala ya wahubiri wanahudumia mwenda wazimu wao, na siku zao zinaisha na wanarudi mahali walitoka. Hizo ni areas ambazo zimeshikwa mateka na uchawi, witchcraft. Amen. So sikia, kwa territories kama hizo nilisema, I was teaching one day na nilikuwa naambia kwamba during those days kila clan ilikuwa na standard ya uchawi yao. Virginia huko hapa mami, just be here please. Sikia, kila clan ilikuwa na level ya witchcraft yao, na ndio maana wanasema every market kuna mwenda wazimu. Kuna market moja enda ukakosa mwenda kwa sababu kabla wajaenda kujaribu nje, huwa wanajaribu na watu wa area yao. Hiyo uchawi hii inakaa. So if you are weak enough utashikwa na witchcraft. Hallelujah.
Amen.
So kwetu kulikuwa na clan ambayo ilikuwa inajulikana ya kuuanga tu watu. Mshosha anatoka tu, mtoto wa nani amekuja na gari. Hii mkono tu anaweka tu, alafu anafanya tu hivi. Si wewe ulienda ukidrive, next utarudi. Zamani watu walikuwa wanabeba juu ya gari, siku hizi wanabebwa kwa boot. By the way, siku hizi vitu zimegrow. Mwenye amekufa bado ananunuliwa gari ya kumbeba na amekufa. Hata hajui kama ako kwa gari mpya. Gari mpya inaitwa Haas. Haas na amededi. Na akiwa haya kwa hata na baiskeli. Siku ile amekufa, mtu anakaa kwa Haas. Vizuri, gari mpya. So sikia, mshosha akikufanyia hivyo, next utarudi juu ya bodi ya gari. Hizi ni uchawi. Na waambie hizi vitu zilikuwa real. I saw one day in our village, mtu mwenye amekufa, mfu amekufa na amefika kwa boma, gari imekataa kuingia. Driver anajaribu kukanyaga mafuta, miguu za gari zinaenda tu hivi. Then kema shosho akasema hivi, huyo mtu amekataa kuingia na kichwa, pindueni aingie na miguu. Gari ikapinduliwa ikaingia na taji. Na iliingia na ikaingia na ikaingia kwa boma. Hao watu walikuwa wachawi hatari. So hata wakikufa mapepo zao bado zinapingana na story mingi. Amen. So Mungu anatafuta just a person ambaye yeye atasimama kwa sababu ya ukombozi ya boma yao. Si nyinyi watu wanasema boma hii, si watu wanaongea vibaya kuhusu boma zenu. Si mahali imetoka watu wanaongea vibaya kuhusu boma zenu. But God is just seeking for you to stand in the gap. Wewe unasikia kweli? You stand in the gap. Naingia kwa hiyo boma unaanza tu shakamaka. Ha? Wachawi wote kwa hiyo area. Kuna watu ambao wanakungojeaga tu ile siku nafika kwa boma hivi. Wanaitangwa ma night runners. Alafu unaambiwa unakaribishwa. Sijui kama huko kwenyu iko. Sijui kama Ukambani iko hao watu wana. Ya huko kwetu kuna wakati walikuwa wanataka serikali wapewe license. Mimi sijui kama walipewa. Yaani ya kukimbia usiku. Bwana Yesu asifiwe. So sikizeni church, as young men, God is seeking just for a person. Yule mtu ambaye Psalms 91, Psalms 91, sikuwa niwape Psalms 91, Psalms 91. Inasema hivi, whoever dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow. Amen. So this means that saa zile umeamua kukaa mahali pasiri pa Mwenyezi, kivuli cha Mungu kitakufunika. When you are covered by the shadow of God, Mungu atakupatia burden ya familia yenu. Atafungua macho yako so that you may see something negative that is happening within your surrounding, within the community, within the village or within the family. Sasa wewe ndio utakuwa unabeba the burden, unaenda nayo kwa Mungu. Matthew 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Now you are carrying the burdens, unaenda nayo kwa Mungu. Mungu, ona mambo yanatendeka.
Amen. Then came years, I traveled back to our place. Nilianza kupata watu wameanza kujenga manyumba, sasa paa zao ni mabati.
Huko kulikuwa kwenu.
Eh?
Kulikuwa kwenu.
Kweli?
Wachawi.
Kwa wachawi. Huko kwa wachawi huko. All of a sudden, the more vijana walikuwa wanaingia kwa huyu mtu anaitwa Christ, their eyes were enlightened. Walikuwa wanapokea, wanapata nguvu, wakirudi kule nyumbani, they overcome the witchcrafts. Hakuna kabila ina uchawi. In those days Wakikuyu ndio hawakuanga na uchawi, lakini siku hizi Wakikuyu ni wachawi. In those days, maybe huko umezaliwa. In those days hawakuwa wanajua hizo stories za witchcraft. Amen.
Amen.
Lakini sisi zile area za kwetu, enda Kisii, utapata ng'ombe kwa barabara ufikirie ni ng'ombe na ni mtu. Enda maeneo kule za Uluyani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizo njia za kwenda kwetu, we were told that ukidrive gari in the night, mshosho angetokea tu kwa barabara na mtoto kwa mgongo. Na unajua anatokea mahali gari iko kwa high speed. The driver akiona anajaribu kuswerve ama anamwashike emergency, gari na roll. Akijaribu kuswerve, gari na roll. Many people died during those days. Siku hizi watu wanajua, hata mimi nikiona napitanga tu. Hallelujah. Kuna tu place tu tulienda Ukambani hapa mahali panaitwa Makueni. Tunaona ng'ombe twingi zinapita barabarani, tukaambiwa don't hoot. Usijaribu kupiga honi, au ni watu, wacha watu wapite barabara. So we stood. Tukangoja watu wakapita barabara. Mimi nawaona ni ng'ombe, lakini wale Wakamba ni mapema wanasema au ni watu. So tulingoja watu wapite barabara, wavuke ndio sisi tuende. So Kambas in the house, lazima muwe na burden ya kupelekea Mungu ili mahali mmetoka kukombolewa. Amen. You are putting good clothes in town. You are smart in town. Lakini ukirudi nyumbani unapata mtu si yeye vile anakuanga tao. Si yeye vile anakuanga tao. Kwa sababu anaogopa. During those days, and sisi kwetu ungetembea kwa kila boma. Mvua inanyesha na uko na kinyasa, hatuna viatu, miguu tupu. Na unanyeshewa na unatembea kwa kila. Siku hizi unaenda, usiende kwa boma fulani, usiende kwa. So wewe ukirudi home unakanga tu kwa boma yenu ndani, huwezi tembelea watu. Na hapa Nairobi naye raka kaka, unaongeanga lugha gani hiyo wewe? Usabu ukifika boma ya nani iko na majini usiende. Boma ya nani iko na majini usiende. Hapa naye Nairobi shekeke kaka kaka kaka. Na sasa hizo vitu unasema. Na ukienda nyumbani wewe ndio muoga namba 1. Amen. So sikizeni. Kama uko na ujasiri Nairobi, have the same boldness at home. Amen. Juzi there's a person alinipigia simu kanisa, pasi mimi naomba unisaidie. Boma yetu ni kama ilifungwa. Kufunga inamaanisha watu wote walitoka, then just came somebody akaanza kulima boma yao. Na unajua wanasema boma ikilimwa haiwezi jengwa. So he was like, na pasi nishapata do, what do I do now? Nende ninunue shamba na niko na kwetu. Nikamwambia bwana, ati wamelima, enda ambia huyu mtu aache kulima boma yenu wewe ujenge. Si uko na Yesu, hautakufa. Lakini tunasemanga uko na Yesu Nairobi, lakini akienda nyumbani si pasia muoni. Kuna mshirika anamuona. Hai. Usiku wa manane mshirika wa Pastor Dennis ametoka na suruali tupu. Wameenda kuwasha mshumaa katikati ya hiyo shamba. Akikuja Nairobi, tuko na fasting, hata hivi ameingia fasting. Yesu lazima afanye. As young men, you must have your stand in Christ. Amen. Mwenye anakaa mahali pasiri, sitting at the secret place, inafanya Mungu anaachilia kivuli chake ikufunike. You are being covered by his shadow. So this means that, amen, kuna mtu ana shadow, kuna mtu ana kivuli yake. Every person has kivuli. Now can I ask a simple question, youth? Je, Mtu anaweza ibiwa kivuli. Yes, ma'am. Oh, anaweza ibiwa. Alafu ukitembea uoni ilienda. Ah. Yes. Mtu anaweza ibiwa kivuli. Mtu anaweza ibiwa kivuli. Kwa hivyo kwenye uchawi ilikuwa hatari mpaka wanaiba kivuli wanaenda nayo. You walk alone without your shadow. Monte, is it true? Uluyani kule. Have you ever heard that? Ah, mimi nataka kuuliza ule mama. Mama, sasa wewe umefanya vizuri kukuja usaidia vijana. Unaweza iba kivuli cha mtu? Ana? Hapana. Amen. The shadow, kivuli cha mtu iliumbwa na Mungu. Kivuli cha mtu iliumbwa. Eh? Hii kivuli ni nini? Hii kivuli ni nini? Aki si wale watu tulisoma na wao hapo. Hatukukaa na wewe class moja, lakini tulikuwa tunafanya mtihani ya Kenya mzima na wewe pia ulikuwa kwa hiyo mtihani. Hii kivuli. Yes. Kivuli inatoka wapi? Okay. Mtu akona kivuli usiku wa manane, unaweza ona kivuli yako. So, kivuli na kwanga usiku wa manane. Eh? Kama kuna giza unaweza ona kivuli. So kivuli nini naleta kivuli? Let us be real. Mwangaza. Sasa wale walisoma explain. Them that went to our school explain. Yes, Diana. Reflection. Reflection or reflection. Ndio umetoka shule juzi. Yeah, help us. Ah, basi hiyo ileti unga. Yes, teacher by profession. Help them. Yes. Shadow.
A shadow is formed by the obstruction of light by an object.
Oh, a shadow is formed by the obstruction of light by an object.
By an object.
Inaweza ibiwa. Hujui. Pastor Aguta, help us. You are our dad in the house. Kuna mambo ikiwa ngumu, we consult our fathers. Sababu our fathers are old than us, ndio? They know more about us, ndio? Yeah, na tukipata tumemshinda kujua, hawezi tu advise, ndio? Unajua the generation ya saa hii wakigundua tu kwamba hujui, wanajua you won't advise them, you cannot advise them. Na unajua wanasemanga sisikii, sisikii, si ndio? Ati pastor nasikianga hizo wapi? Nasikianga kwa matatu. Yes, pastor, help us. Can a shadow be stolen?
Kulingana na vile naweza kuwa na ufahamu kidogo ni kwamba kuna kivuli mara mbili. Kuna kivuli ambayo inatokea na ile mwanga wa jua, na kuna kivuli ambayo ni ya uhai, ambapo hiyo mchawi ako na uwezo wa kuikamata na kuichukua,
Wajua? Aha. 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 So anasema kivuli ya uhai is not seen. That is the part that is unseen. Have a seat, dad.
na ambapo wanasemanga kwamba mtu akikufa hana kivuli, kivuli chake kinaondoka, hata na mchawi.
Be blessed. By the way, ameniuliza kwa swali. Mwenye amekufa kuna kivuli. Mwenye amekufa. Mwenye amekufa si ako na kivuli kwa sababu ni obstruction of hiyo kitu umesema. Yeah. See, it's just an object. Si yako nayo sasa. Sio English imeingia. Si bag yangu iko na kivuli. Si hata mnyinyi mnaona. Wah! My time is up. So here this church. Youth, imagine you are still strong. Mnaweza tembea mkiomba for very very many hours.
Lakini nowadays nyinyi watu mko weak. Mko weak. Hata upate tu, tunasemanga nao tunataka kuomba kama tunatembea. Unapata tu kijana anatembea for 5 minutes, ameshajipiga jeki. Kidogo is sitting down. Huyu ni mtu hawezi beba burden ya watu apelekee Mungu. Ule mtu ambaye Mungu anamsikia is the person that can decide to carry the burdens. Unaona hapa kwa hii church tuko na shida ya hii na hii na hii. Kuliko hii shida nianze kuambia watu, unajua nani ako na problem. Let me carry the burden to Jesus. Wacha nibebe nipeleke wapi? Kwa Mungu. Amen. So you see this last but not least. Ule mtu ambaye anakaa mahali pasiri pa Mungu, Mungu ni jabali lake, Mungu ni kinga yake, kwa sababu ameamua kukaa in the secret place. So whoever sits in the secret place, Mungu ndiye anakuwa nguzo. Do you know nguzo ni nini kwa English? Nguzo. Nguzo ya hii nyumba iko wapi? Nguzo ya hii nyumba yenye tuko iko wapi? Nguzo. Nguzo is not foundation. Foundation ni msingi. Nguzo hii ni paa. Yes. Unajua nguzo? Nguzo is the pillar. The pillar. Kitu ambayo inashikilia. Sasa tuko na hizi corners, hizo ndio nguzo. So lazima yule mtu ambaye anakaa in the secret place, Mungu anakuwa nguzo yake. Mungu ndiye anakuwa pillar kwa maisha yako. Men are speaking evil against you, lakini Mungu ndio pillar yako. Unajua wanaongea vibaya na we bado unalala na unaamka na unaendelea na life. Wanaendelea kuongea lakini mwako ushagonga kwa sababu the Lord is your pillar. Amen.
Amen.
Lakini ukifika mahali you are losing hope because of men, unajikuta badala ukae kwa pillar, unajikuta ushachoka. So badala ukae kwa secret place. Mimi niliwaambia church, youths as young men, bado mko so much strong. Zile vitu za wewe nani, hebu kuja sasa. Nani hebu nani uko wapi? Unaweza kuja hapa kwa church. Hebu kuja haraka haraka. Nani pia anakuja. So umeweka kikao ya watu 10. Hebu sema vile ulisikia akisema. Na wewe hebu sema vile alikwambia. Na wewe sasa zile alikuwa anasema na wewe ulikuwa wapi? Na hii ripoti wakati ulikuwa unapeleka mali fulani, wewe ulipeleka kama nani? So a youth amekaa na story kama hiyo. Alafu unajua mali watu wako 10, ngumi inatembea. Ngumi sasa inatembea. Watu nao wanakanga huko nje, wanakanga kwa balcony na kwa barabara. Piga, piga, piga. Sasa unapata youth wewe chemkanga tu unaenda kupigwa mwenyewe, ukirudi kama umenyeshewa. So a youth ni mtu ambaye spirituality yako you should be strong. Many things that are happening in life zinaanza katika ulimwengu wa rohoni, zinakuja kwa ulimwengu wa kiasilia. The things that are seen were formed from the things that were not seen. Amen. Nani alikuja na idea ya pesa? Yeah. During the days of Adam and Eve, pesa ilikuwa. Pesa ilitoka wapi? Yes. Jamani, si mlisoma history ama nyinyi watu history yenu ni Eh? Unajua tu Wangari Maathai ya juzi. Acha, okay, sawa. Kabla hiyo pesa haijatengenezwa, kuna somebody somewhere that sat down, akaangalia akasema, now what can we do? Na kuna wale watu ambaye walianza, ambaye ni ilitoka America, wale waliumba dola. They decided that we, mnajua kuna currency, hakuna currency ingine inatumika world mzima kando na dola. Dola linatumika katika nchi zote mzima. Dola. Wewe unajua hii kweli? Hamjui? Kenya tuko na Kenyan shilling, lakini tuko na dola. Na hii dola ndio inatumika. Watu ambao wanafanya kazi UN, United Nations hapa Kenya, wanalipwa in dollars, si Kenyan money. The same same people ambaye wanafanya kazi Uganda, all parts of the world are paid kwa currency ya dollar. Sasa inamaanisha kwamba dollar is dominating the world.
Mnasikia kweli?
Yes.
Amen. So dollar ina dominate nini? The world. Lakini najua vizuri it came with a man. Kuna mtu alikaa chini akafikiria, now what can we do so that we can. Na hiyo ndio maana wanasema America, wanasema America ndio superpower. Si hivyo ndio wanasema? Na by the way, wanakuwa bado wanakuwa superpower kwa sababu their currency is controlling the world. Currency yao. Hata kama sasa watu wanasema sijui China is the superpower, sijui Russia is the superpower, bado America is the superpower. Do you know why? They are controlling the world by their currency. Amen. Sasa wewe pia utawale boma yenu na maombi mingi wewe. Utawale boma yenu na maombi mingi. Kama kuombe maombi mingi utawale boma yenu hata wewe ushinde. Amen. So sinimalize. So youth, as young men, you are strong. Salimia mtu mwambie you are strong. Sukuma mtu kidogo mwambie you are strong. Strong. Msalimie kidogo mwambie you are strong. Na encourage somebody mwambie you are strong. Yeah. Kukuwa strong si ati lazima ukuwe na misuli. You must be strong in faith. Be strong in faith. Be strong in faith. Youth, tukisema Wednesday siku ya fasting, youth wote wamekuja church. We want to pray. Masaa ya prayers imefika. Tunaanza kuomba. Watch hour. Naitanga watch hour. Watch hour saa 3, saa 6, saa 9, saa 12. Yeah, within the column hapo. Nasema I want to pray for like 2 hours. I want to pray like 1 hour as youth. Sasa mnangojea mzeeke mnunue macho ine, mwanze kuangalia watu na madharau ndio mwanze kuomba. You won't pray. Whatever you do today will make your tomorrow's life and will build your destiny. If you fail today, you will fail tomorrow. Mnasikia kweli? Mkifail leo, even the future you will still fail. Do you know why? Niwaulize swali. Mtoto akizaliwa anazaliwa na mwaka ngapi? Ama na miezi ngapi? Yes, sir, mister. Mtoto akizaliwa. Ha? Mwezi? Mwaka? Mtoto amekuja duniani. Kitu ya kwanza analia. Ako na miaka ngapi na miezi ngapi? Na unataka tu kusikia mtu ako na meno 32 anataka kusema ako na 0 years. Ako na 0 years. Ako tu na meno 32 na ako tu hapa. Na hivyo tu ndio anasema. Eh? Teacher by profession, help us. Yes. Do you know it? No. Yes, mommy. Help us. Virginia. Amezaliwa, amekuja duniani is crying. Eh? Ako na 9 months. Ako na 9 months. Wengine wanazaliwa na 8 months. Saa zile amezaliwa ako na 8 months. Sasa waendeleangi kuhesabu kwa sababu wale wanahesabu ni wanadamu, lakini nafaa kuanza kuhesabiwa huku ndani. Kitu yenye iko na 0 years haiwezi zaliwa. Kitu iko na 0 months, 0 haiwezi zaliwa. Amen. Si ndio maana mtu akizaliwa na 6 years anapelekwa kwa incubator. Si mnajua hiyo? 6 months, akizaliwa na 6 months. Kama wewe, mtoto wako amekuwa akipelekwa incubator. Wewe ulizaliwa na 6 months. Ulipelekwa hapo ndani incubator ya kupata joto. Mama anakuja unanyonyeshwa, unabaki hapo until miezi zako zifikie. Kwa sababu wanasema hizo ni lower months. Sasa si wanasemanga nilimzaa na 9 months. Si jameni, si wanasema nilimzaa na 9 months. So huwezi sema kuna 0 years, alizaliwa na 9 months. Amen. You must be strong. You must be strong. Youth must walk in power. Oh. Youth, you must walk in power. Lazima mtembee kwa power. Hallelujah. Challenges that are affecting the youth are there. Lakini we must walk in power. We must get back to Jesus. Even hata ule kijana mwenye he went afar off, akatumia mali yake yote, he still came back to his father. Akamwambia baba, nimerudi tena. Na baba akaanza kumtengeneza tena. Amen. So in this journey, kuna wakati pia mtu anaweza jikuta ameenda astray. In this journey, sometimes you can find yourself you failed.
In this journey, sometimes you can find yourself you're in a position ambaye hata kujielewa you don't, hujielewi kwa life. Amen. Ecclesiastes nasema kila kitu ina oh, youth, do you read your Bibles? Eh? Prophetic book in the Bible. Prophetic book in the Bible last. Prophetic book in the Bible.
Isaiah,
Ati Isaiah, nyamaza. Mwenye amesema hivi afunge mdomo kabisa. Prophetic book in the Bible. Revelation, nyamaza kabisa. Prophetic book in the Bible. Eh? Oh, juu niliambia ule anyamaza, sasa hata nyinyi mkanyamaza. Pastor aseme hizo vitu zake mwenyewe. Isaiah, yeah. Ni ukweli Isaiah, ni ukweli sawa. Okay, let us go. Sasa chorus ndio hiyo, Jeremiah. Okay, amen. Apostolic book in the Bible. Apostolic book in the Bible. Apostolic book, yes.
Acts of Apostles.
Yeah, we only have one apostolic book in the Bible, which is Sarah. One of the apostolic book, you know, Sarah. One of the apostolic book, you know. Acts. Acts of the Apostles. Acts of the Apostles. Amen. Historic books. Historic books. Nafundishanga vitu wazazi wenu hawakuwahi wafundisha. Haki na blame hao wazazi. Historic books. Yes, Pastor Anthony, help them. Help your children. Help your people. Hata wewe umesema hujui. So kama father hajui, watoto wote watakosa kujua.
Wanajua wasemi walisha.
Eh?
Wanajua wasemi walishakwambia.
Yes. Thessalonians is one of the letters. First and Second Thessalonians are letters. Historic books.
Joshua.
Eh? Yes.
Samuel and Second.
Uh-huh.
First King and Second.
Mume anasema First Thessalonians hawanyamaza. Hiyo ni nini nasema? Thessalonians is a letter from Paul. Histories, history.
Samuel.
Uh-huh. Continue.
King, First Kings.
Uh-huh. Yes. Aya, chorus sasa. Beryl. Beryl. Yes. The first woman to become a judge in the Bible. Alikuwa anaitwa nani? Anapatikana under which books? Judges. Judges. Judges ni which book? Judges ni which book? Ati law book. No. Then Judges ni which book? Hujui. Okay, tumalize hapo kwa sababu ya masaa. Nendeni mfanye utafiti mkuje na historic books in the Bible. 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 Amen. See you soon, msimame. We pray together as a team. Then we usher to our main service very fast. Used to simame tu, we appreciate God for this meeting and for this fellowship. And we want to believe in God for greater things as people from God. Yes, tusimameni. Yeah. Okay, every person tusimameni tu. Yeah. See, as a team and as a people, as a team and as a people, mshikane tu mkono, we appreciate God. Shikaneni tu mkono. Watu watatu, watatu wanne, si wawili wawili, watatu wanne, yeah, hivyo vile mnataka kufanya. Just hold someone's hand. Yeah, we appreciate. Si tushukuruni Mungu for the fellowship ya youth, si ndio? Youth men, si tushukuruni Mungu kwa sababu ya fellowship yenu, si ndio? See, the youth are growing. Ama mgrow jamii? Si mna grow? Yeah. Si tushukuruni Mungu for just some minutes. It is a blessing. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya fellowship the youth ambayo you've granted us grace. You've been with us, O God. Umetupatia neema ya kusikia kutoka kwako na umetupatia neema ya kujumuika pamoja in this fellowship and working together in unity as a people.
Working together as a team, as a community, as saints, as believers in Christ. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, you are helping us, O God, to walk in your ways, to walk in uprightness, to seek your face, and to love you. Kwa jina la Yesu. Tunashukuru as youth, si tushukuruni Mungu as a church. Tushukuruni Mungu as a church. Mi sipendi kunyung'unyunyu. Hii nyung'unyunyu yenyu hii. Mnanyung'unyunyu kwa nini? Shukuruni Mungu kwa sauti. Yeah. Inakuwa baraka. In the name of Jesus. Baba wa mbinguni asimame na sisi, atupe neema, atupe uwezo ya kuendelea, ya atupe kibali ya kusimama, awe pande wetu maishani mwetu, atupe roho ya kumpenda, atupe mwelekeo ya kumtumikia kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu uwe nasi, uwe kwa Bwana, uandamane nasi kwa jina la Yesu. Nguvu za kutaua za Mungu ziwe juu yetu as a youth, as team. In the name of Jesus, tumuone Mungu akifanya mambo mema, tumuone Mungu akituhudumia kwa jina la Yesu, akitufunulia hazina yake ambaye ni mbingu. Tumuone Mungu akienda na sisi as youth, as team, in the name of Jesus. Power ya Mungu ichukue usukani. Mungu Baba, enda nasi, utusaidie kushinda, utusaidie kutawala as your people, as a team, kwa jina la Yesu. Let your spirit take charge of our lives. Let your spirit take charge of our fellowship, our meetings, oh God. Let your spirit reign. Render the heavens and have your way in our midst, oh Father. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba mbinguni, kwa jina la Yesu. We need you for growth, oh God. Tunakuhitaji kwa sababu ya kupanuka. Spiritual growth, physical growth, kwa jina la Yesu. Spiritual awakening kwa maisha yetu. In the name of Jesus, my Father, in the name of Jesus, give us, oh God, the boldness spirit that we may walk in your ways, that we may teach your word in boldness and in revelation. Anoint us, O God, with fresh oil. Our horns be exalted, O Father. In the name of Jesus, let your power dominate us, dominate our lives, dominate our God, our gifts. Bible inasema, and the gift of a man opens him ways. Let our gifts, O God, open us ways as a people. In the name of Jesus, be gracious to us, O Father. Be gracious to us. Be merciful to us as a people, O Father. In the name of Jesus, lift up your countenance upon us, O God. My Father, teach us your ways. Lead us, guide our paths as a people. In the name of Jesus, every spirit of failure shall not gain its way in us. In the name of Jesus, every spirit of suppression shall not operate against us in the name of Jesus. Let us just pray. Let us pray. Continue praying in the name of Jesus. May God take charge. May God take control of our lives and help us in the name of Jesus. Mungu atupatie nguvu ya kukabiliana na the challenges that are rising, the disappointments of life. May God grant us the grace to overcome as a church in the name of Jesus. Let our doors of greatness, our gates of God, of connections be open, the opportunities be found in our lives in the name of Jesus Christ. Our Father, reign in our lives, oh Jesus. Reign this morning in this fellowship, oh God, in this meeting, oh Father, in this service, my Father. Have your way in the name of Jesus Christ. Render the heavens, O God, and speak to us in the name of Jesus Christ. My Father, my Father, in the name of Jesus. The Bible says, lift up your heads, O you gates, that the King of glory may come in. This morning, in the name of Jesus, we are opening our hearts, O God, that you may come in this fellowship. Come in this meeting, O God, in the name of Jesus. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu Kristo, let your glory take over, O God. Pembe zote nne za nyumba hii, utukufu wa Bwana ujaze nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Let us see God working in our lives.
My Father, nguvu zako ziwe juu yetu Bwana, na huu ni ushuhuda unaotupatia kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Huu ni ushuhuda unaotukirimia Baba kwa maisha yetu kwa njia ya kipekee na kwa njia kubwa kwa jina la Yesu. Baba, tukuone kwa kuwa wewe ni mwema, tukuone kwa maisha yetu, maana uko upande wetu Bwana, unaenda pamoja nasi. Continue praying. Youths wako na nguvu ya kuomba, watu ambao wako kwa nyumba, you have more strength to pray. Let us continue to pray in the name of Jesus. We rebuke the devourer. We destroy every strategy, every plans of the enemy against us, every plans of the devil orchestrated to suppress us. We destroy in the name of Jesus Christ every attacks against us, every addresses against our lives be silenced in the name of Jesus. Oh God, our God, you're the Lord that reigns in battle. You are teaching our hands to war, and our hearts are on the necks of our enemies. Let every plans, every programs of the devil be destroyed, be terminated in the name of Jesus Christ. Let the fire consume every works of the enemy that is arising against us. Let the fire consume every plans of the devil that is attacking on our future. Let the fire of God consume every programs of the enemy that is being planned against our steps. In the name of Jesus, let our steps be guided by the Father. Let our visions be established in the name of Jesus. Our vision shall stand firm in Christ. Our visions are established in Jesus. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu Kristo, you are showing us your love and thy light is shining upon us, O Jesus. Your glory is reigning in our lives, O Father. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, you are granting us life, you are giving us life and life in abundance. You are giving us life, blessings, O Father. Unaachilia pia kwa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza kwa jina la Yesu, our destiny shall not be destroyed. Our destiny, oh God, shall not be eaten away in the name of Jesus. Anything that we've lost in life, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, you are restoring again. The God of Habakkuk, let us pray. Let us pray as a team. Let us continue praying as a people. Continue praying in the name of Jesus. Nimesema we have more strength to pray. We are still young and we have more strength to pray in the name of Jesus. We have more strength to seek the face of God. Na tumwambie Mungu wa neema kwa jina la Yesu. As the days of Pentecost, unasema we shall be thy witnesses, O God, in Judea, in Jerusalem, and in Samaria. Today, in the name of Jesus, grant us the power, my Father, that we may become witnesses. In the name of Jesus, we are receiving thy word with meekness, O God. Thy engrafted power, thy engrafted words of power, words of grace. Jesus, you are teaching us your ways, you are teaching us your laws. Kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa neema, na young people, we are growing in stature. Kwa jina la Yesu Kristo, tunapata nguvu ya kuendelea. We are blessed in this city. In the name of Jesus, unatupatia the power to become rich, for you are delighted by the success of your people. My Father, in the name of Jesus Christ, we are successful in the land. We are successful in the city. We are successful in every place and every territory. In the name of Jesus, wherever our legs shall tread upon, our feet shall be upon, we shall dominate. Leo Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, you are giving us the grace for dominion, the grace for dominion, the grace to dominate, the grace to dominate every afflictions of this life. You are giving us the grace, oh God, to overcome the battles, oh God, the hardship, the ups and downs of Jesus, the storms of life. You are giving us grace to overcome as a team, as a community, as saints, as believers in Christ, as members in the body of Christ. Oh God, as born again Christian, you are granting us grace, oh God, in the name of Jesus Christ. My Father, our goals are exalted. Today, in The name of Jesus Christ, you are opening us doors of greatness. You are opening us ways of Father, international doors. Mungu wa neema, kwa jina la Yesu, you are connecting us to men of capacity. You are connecting us, oh God, to burden bearers of life. The grace of remembrance, my Father, unaachilia kwa maisha yetu in the name of Jesus Christ. For the Bible says that the weak say that I am strong. Today, in the name of Jesus, you are the Lord that gives us the strength. Zechariah 4:6, it is not by our power nor might, it is by your spirit. Let your spirit help us today. Let your spirit go with us today. Let your spirit walk with us today. In the name of Jesus Christ. Thank you. And in Jesus' name we pray and believe.
Amen.
In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Si tumpigie tu Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Now we are ushering to main service. Waimbaji si wakuje tu hapa. Then naomba tu kwamba if you are far off, just make some steps na tusonge nearby will be a blessing. Let our worshipers come as we want to usher in the teacher of today. Be blessed for coming. So si msalimiane tu, just welcome somebody, msalimiane tu, msalimiane tu kwa furaha. Ukiona mtu anakusalimia asubuhi na amekunja uso, mwambie usiniambukize stress. Na pia kuna kuambukizwa na kuna kupewa, sikupea sikuwa. Ya, greet somebody. Salimia tu ukitabasamu. Kutabasamu ni kusmile, yani in short. Na kutabasamu ni kusmile. Praise team imesema kuja hapa. Now very fast. Then msikae mbali. Msikae mbali, don't be far.